Wakizungumzia tukio hilo, mashuhuda walioshuhudia ajali hiyo wamesema.
Ajali iliyotokea ni bodaboda alikuwa na overtake upande wa kulia, akakutana na lori akapiga kwa dereva, ndio ajali niliyoona imetokea kwa siku hiyo. Alikuwa na overtake gari za nyuma, alikuwa na overtake akakuta kule nafasi hamna, akamuungana na lori.
Bodaboda anatakiwa kukaa vikao vya mara kwa mara kwenye kila vijiwe vya bodaboda. Maana hii ishakuwa ni matukio ya mara kwa mara. Kwa hiyo uangalifu umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunapaswa kuiasa jamii kwamba vijiwe vyote kupitia uongozi wao wanapaswa kukaa mara kwa mara kwa uangalifu, ili kuepusha matukio kama haya yasiyokuwa la lazima. Sababu hii tukio sio la lazima. Sababu kama aliona kama kuna gari mbele alafu na hapa kuna gari, ina maana tayari alitakiwa aweke tahadhari ya kuangalia zebra na kuangalia kilichoko mbele, na huku akizingatia kwamba amebeba watu wawili nyuma. Unaona? Kwa hiyo hii ni changamoto. Kwa hiyo hii nayo inasababishwa na kuto kukaa vikao mara kwa mara na viongozi wale wanaomiliki vyombo vya moto, hususan bodaboda. Lakini kama ule uongozi wao ukiwa makini kukaa mara kwa mara kukumbushana, nadhani haya mambo yanapungua.
Kwa upande wake, daktari bingwa wa magonjwa ya dharura kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Daktari Nafsa Malambwa, amethibitisha kupokea miili hiyo.
Mnamo majira ya saa 1:30 asubuhi ya leo tumepokea miili ya watu watatu ambao walipata ajali barabarani. Wawili ni wanafunzi na mmoja anasemekana ni dereva wa bodaboda. Miili imehifadhiwa mochwari na wote watatu tayari wameshatambulika na ndugu.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.